Mtoto wangu, njoo mwanangu mzuri, njoo mrembo wangu. Jamani, si unipigie makofi kwa kuwa na mtoto mzuri. Si ni mrembo mtoto wangu? Yaani hapa kijana ili aje ajipange tu. Si nimepewa nyimbo moja hapa. Niongeze nyingine. Sasa msipigana geti. Mwambie jirani yako sishindanagi mimi. Vita nimekatazwa. Kaniambia nitulie. Haya. Unajua kuna wakati mwingine ili umuoneshe mtu umemshinda usijibishane naye. Ndio maana mimi kuna wakati ilifika, kwanza kuna kipindi niliimba naiona kesho, kesho iliyopangwa na Baba. Yale nilikuwa nakutana nayo nilikuwa najua mwenyewe. Nikaitabiri kesho yangu. Kwanza kwamba hata kama vita ni kubwa, kesho itafika tu. Na usitafute watu wa kuelewe sana kama hawataki. Unajua mimi unaongea mpaka unatia huruma, usijieleze sana. Wewe sema kile umetumwa useme. Atakaye kuelewa sawa, atakaye kataa sawa. Shika Mungu, endelea mbele. Ya. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Unajua kuna wakati mtu anataka ujieleze mpaka koo lako liishe mate. Mimi huwa siko hivyo. Sema amina nzuri. Ninakuelekeza siri tu pia ya kubarikiwa. Ndio maana Mungu alisema usiogope. Ina maana kutokuogopa ni kujiwekea wigo kila upande, kwamba ukiongea mimi naweza kunyamaza. Sema amina nzuri. Sasa baadaye nikaimba hiyo, nikaja ulisikia wimbo mwingine ukasema nifundishe kunyamaza. Nifundishe kunyamaza. Yaani niliona hapa dawa ni kunyamaza. Sema amina nzuri. Sasa niliponyamaza nikaona wanaendelea, nikasema sipiganagi mwenyewe. Tumpigie Yesu makofi. Nikaona watu nao wabishi, nikawaambia sasa saa hii siko vitani, amenitengeneza. Aya. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Hebu nisaidie hiyo, sipiganagi mwenyewe.